Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, leo ikiwa ni Dominika ya 32 ya mwaka B wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya 10 hadi ya 16. Somo la pili linatoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 24 hadi ya 28. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 12 aya 38 hadi ya 44. Na wazo kuu ambalo tunalipata katika masomo yetu katika Dominika hii ya 32 ni juu ya ukarimu. Mimi ni mkarimu kiasi gani? Wewe ni mkarimu kiasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekupatia? Je, uko tayari kwa ajili ya kusaidia watu wengine? Mwenyezi Mungu anatuambia tunapoweza kuwakumbuka wengine, hasa wale wenye shida, kwa sababu ya ukarimu wetu, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa. Palitokea mchungaji mmoja katika nchi fulani ambapo alijaribu kuangalia na kutafakari ni kwa namna gani watu wanavyoishi yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni namna gani watu wanaweza kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali, hasa kwa kutoa kile kidogo alichonacho na kusaidia watu maskini. Na hivyo yeye mwenyewe ndiye aliyejifanya kwamba ana shida, yeye ndiye aliyejifanya kwamba ana uhitaji, akawa anazunguka mitaani kuona ni kwa namna gani kwamba tunaposema tunampenda Mwenyezi Mungu, je, tunaweza kumpenda Mwenyezi Mungu kupitia jirani zetu? Je, mimi ni mkarimu kiasi gani? Kwa hiyo mchungaji huyu katika kuzunguka zunguka kwake ili kuweza kuona watu wana mapenzi kwa namna gani, basi aliweza kufika katika familia moja, familia ambayo alimkuta hapo mama akiwa na watoto wake wawili, ambapo familia hiyo ni familia duni, familia maskini sana. Na katika kufika katika familia hiyo, mama huyo alikuwa na watoto wawili, ambapo mama huyu alieleza wazi kwamba mume wake alifariki, alipata ajali akafariki. Kwa hiyo amemwacha mwenyewe akiwa na watoto wawili, na hivyo mama hana sehemu, hana kazi ya kufanya kwa ajili ya kupata kipato, kwa ajili ya kuendesha maisha ya watoto wake na familia yake. Maanake hata kupata chakula kwake ilikuwa ni shida, na pia watoto waishafukuzwa shule kwa sababu hawana ada, wako tu nyumbani pale wanahuzunika mtaani kote, watu wanashindwa kumsaidia huyu mama kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Na maisha yake yote amekuwa akihangaika kwa kulima na kufanya biashara ndogo ndogo, lakini bado haikuweza kukidhi mahitaji, kwa sababu kuna nyakati zingine wanalala bila chakula, kuna wakati mwingine wanalala wanashindwa kupata milo yote mitatu, lakini maisha yalikuwa yanasonga. Kwa hiyo mchungaji huyu amekwenda pale lengo tu kwa ajili ya yeye kupata msaada, kwamba anaenda kwa mama anamwambia, nimezunguka na mimi sina chochote, kwamba toka asubuhi nimezunguka kuna kule natafuta kazi. Akawa anamwomba huyu mama walau ampatie kikombe tu cha chai aweze tu kutuliza njaa aliyokuwa nayo. Lakini mama huyu licha ya kwamba hana chochote, licha ya hana chochote cha kuweka mbele ya mchungaji huyu, bado aliweza kusema kwamba walau nina kitu kidogo hapa, wewe kunywa tu, kwa sababu na mimi pia ninapitia mateso kama hayo. Mama aliweza kutoa kidogo ndizi chache ambazo zilikuwa zimeiva, akaamua kumpatia huyu mchungaji bila kujua kwamba ni mchungaji. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuzungumza, ndio mama alikuwa anamuelezea shida ile ambayo alikuwa anaipitia, kwamba baada ya kupoteza mume wake, baada ya mume kufariki, sasa amebaki mjane, amebaki akiteseka, kwamba maisha yamekuwa magumu, hakuna kazi, na maisha hayo yanapelekea kwamba anashindwa kulipa ada za watoto wake, anashindwa kulisha familia kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana, pengine hata ndugu pia wamemweka mbali.
Sasa baada ya hapo mchungaji akaamua kueleza kwamba yeye ni mtu wa namna gani na kwa nini amekuja pale. Na baada ya pale mama alishindwa kujizuia kwa sababu ya ule msaada ambao aliupata kwa mchungaji huyu. Mchungaji huyu kwa sababu ya ukarimu aliokuwa na huyu mama, mchungaji huyu aliweza kumpatia fedha ambayo mama huyu aliweza kununua chakula kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya pia na yeye mwenyewe. Familia iliweza kupata chakula zaidi ya miezi miwili. Mama huyu alilia kwa sababu kwa muda mrefu anashindwa kupata fedha. Tena alimpatia fedha nyingi tu ya kutosha ambayo aliweza kupata mahitaji. Na kwa kuwa tukio hili mchungaji huyu aliweza kurekodi kupitia simu, kupitia video, kwa hiyo akaweka katika mitandao, kwa hiyo iliwagusa watu wengi, na hivyo mchungaji huyu aliweza kukusanya michango mingi ambayo ilimsaidia huyu mama kuweza kuwarudisha watoto wake shule, na pia mama alipata bahati akaitwa akapata sehemu ya kufanya kazi na maisha yake yakabadilika kwa sababu tu alionyesha ukarimu. Ukarimu kwa mtu ambaye kwanza hakumjua, amekuja tu akisema kwamba ana shida tu ya kikombe cha maji, lakini kwa ukarimu aliokuwa nao akaweza kumpatia bila kutegemea chochote kikubwa kutoka kwa huyu mtu. Lakini baada ya hapo maisha yake yanabadilika. Kumbe amekuja mtu kama Msamaria mwema na kubadilisha maisha yake. Nimeanza na hadithi hii kwa sababu katika somo letu la kwanza, ama niseme katika masomo yetu yote ya siku ya leo, yanatueleza juu ya ukarimu. Pale tukiangaza na somo letu la kwanza, tunaona jinsi gani huyu mama mjane katika kitabu hiki cha kwanza cha Wafalme, ambapo sasa yuko katika hali mbaya, yuko taabani, hana chakula, chakula kilichobakiza ni kidogo. Tunaona Eliya anakwenda. Kwanza Eliya kwenda kwa huyu mama ni kwamba alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu kwamba nenda kwa mama mmoja ambaye nimemwandaa, ambapo huyo ndio atakayekupatia chakula. Lakini mama huyu ni mjane, mjane ambaye hana chakula, na ni kipindi ambapo pia nchi ya Israeli walikuwa wanapitia kipindi cha ukame. Hakuna chakula, hakuna maji, wala hawakutegemea mvua siku za karibuni. Kwa hiyo watu wengi chakula chao kilikwisha, walikuwa katika mateso makali, njaa kuu ilikuwa imeingia katika nchi yao, na hivyo wengi walikuwa wanataabika, wengi walipoteza maisha, wengi walipoteza hata mifugo yao kwa sababu ya kukosa malisho, kwa sababu ya kukosa maji. Mambo yalikuwa magumu sana. Lakini Eliya anakwenda kwa huyu mama, anamweleza anahitaji maji na pia naomba unitengenezee mkate. Kumbuka kwamba amebakiza unga kidogo kwa ajili tu ya kula yeye na mtoto wake, na anaeleza kabisa kwamba baada ya hapa kikiisha hiki ndio tunaenda kufa, kwa sababu hatujui hali hii inaenda hivi kwa miaka mingapi. Tutambue kwamba mama huyu alikuwa mfahamu kwamba Eliya ni mtu wa Mungu, lakini mwisho wa siku mama huyu anatengeneza mkate na kumpatia Eliya. Anakuwa mkarimu, anatoa kwa kile kidogo kabisa alichokuwa nacho, anampatia mtumishi wa Mungu, na Mungu anafanya miujiza mikubwa kabisa. Tunaambiwa pipa la unga halikukauka, mafuta hayakukauka, na ilikuwa ni mwendelezo mpaka siku ambapo mvua ilikuja kunyesha. Kwa nini mvua hazikunyesha? Kwa nini kukuwa na ukame hivi? Kulikuwa kuna sababu. Wana wa Israeli walikuwa wanapata kidogo fundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walimsahau Mwenyezi Mungu kupitia mfalme wao Ahabu, ambapo aliwaaminisha watu, aliwatengenezea kamungu kadogo, Mungu Baal, vinyago hivyo, na kuwafanya watu waweze kwenda kuviabudu kimungu haka Baal, na kuaminisha kwamba huyo Mungu wenu mnayesema Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, hayupo.
Na ndio maana na watu wakaamini, kwa sababu ni mfalme amesema, na Mungu anamtuma Eliya, anatangaza hiyo kwamba kwa kuwa mmemwasi Mwenyezi Mungu, sasa mtapitia njaa, mtapitia shida. Anatangaza miaka ya kufungwa anga, mateso ya njaa, mpaka watakaporudi na kumgeukia Mwenyezi Mungu. Na hasira Mwenyezi Mungu inapitia watu hawa. Wanataka kumuua Eliya, Eliya anakimbia, na Mungu anampeleka kwa huyu mama ili kuweza kuponya nafsi yake. Ukarimu wa mama. Na mimi naamini kabisa kwamba huyu mama katika maisha yake amekuwa mkarimu, si kwa sababu ya tukio hili tu, amekuwa mkarimu siku zote. Maanake kadiri alivyokuwa akitoa, Mwenyezi Mungu alikuwa anambariki, na ndiyo maana wakati wa njaa Mungu anaamua kumponya huyu mama kupitia mtumishi wake Eliya, kwa sababu amekuwa mtu wa kutoa. Katika somo letu la Injili tunaona mama mwingine mjane anapoenda hekaluni kwenda kusali, kwenda kuomba, anakutana na Kristo huko. Kristo anaanza kwa kufundisha, anafundisha watu akikemea juu ya tabia ya Mafarisayo ya kupenda viti vya mbele katika hekalu na kushindwa kufanya mambo ya msingi. Na baada ya kufundisha, nini kinachoendelea? Kristo anakaa na kuona watu wanavyoleta sadaka zao. Na Kristo anapoona watu wanaleta sadaka, anaona watu na kuja kutambua kuna mama amekuja ametoa senti 2, pesa kidogo sana, lakini Kristo anasema huyu ndiye ametoa kuliko watu wote hapa. Pesa ni kidogo, lakini ndiyo ametoa zaidi. Inawezekana watu wametoa pesa nyingi sana, mamilioni, wametoa mamilioni kwa mamilioni, madola, mayuro na nini, lakini bado Kristo akaona hiki kidogo cha huyu mama alichotoa, ametoa zaidi, ametoa nusu ya kile alichokuwa nacho, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya ule ukarimu aliokuwa nao. Hao wengine wote wametoa sehemu tu, kwa sababu wana vingi. Kwa kilichobakia, kile ambacho sasa sikihitaji sana, ndiyo nakitoa. Wanakosa ukarimu. Ukarimu ambao Kristo anatufundisha hapa ni kutoa kile kitu ambacho kinachouma, sadaka ile inayouma, kile kitu ambacho nakipenda zaidi, unaambiwa toa nusu yake, wapatie watu, wapatie watu wahitaji. Huo ndio ukarimu, sio kutoa kile ambacho sasa kimebakia, kwa sababu ninavyo vingi, kwa hiyo sasa natoa sasa vivyo vingi, sasa napatia watu wengine. Hapana, lakini kile ambacho kinauma, kile ambacho kuna kihitaji sana, basi Kristo anatuambia huo ndio ukarimu, tutoe kwa watu. Swali la kujiuliza mimi na wewe, mimi ni mkarimu kiasi gani? Wewe ni mkarimu kiasi gani? Tumejitoa sadaka wenyewe kiasi gani kwa ajili ya kusaidia watu wengine? Tumejitoa kiasi gani katika maendeleo ya kanisa? Tumejitoa sadaka kiasi gani kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu? Katika kujitoa kwa sadaka ndio ukarimu wetu unaonekana hapo. Jambo la kwanza ambalo inabidi tujifunze ni kwamba tunapokuwa wakarimu ni ishara wazi kwamba tunasia mbegu ambayo itazaa matunda ya mazuri mbeleni, mbegu ambayo ni baraka kwetu sisi na kwa vizazi vingine vya kwetu, mbegu ya utoaji, mbegu ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Na tunapoonyesha ukarimu, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha hata katika magumu, hata katika shida. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha. Ukarimu, kutoa muda wetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kupenda sala. Tunaweza tukawa watu wa Jumapili tu, Sisi kazi yetu ni kuja kanisani Jumapili tu. Baada ya Jumapili hatuonekani tena kanisani mpaka Jumapili inayofuata. Hatuwezi kutenga hata muda, hata tukiwa kazini, kwenda na kusali kidogo, kumwomba Mungu. Kuna uwezekano pengine hata unakofanya kazi ni karibu na kanisani, Parokia ya jirani wako na misa hata mchana, kanisa linakuwa wazi, lakini hatuoni, hatuonji raha ya kusali. Hatuna muda kutoa kujisadaka wenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kutoa muda kwenda kusali, Kusali tu kwa ajili ya kusema Mungu asante, nimefika kazini salama, naomba unijalie nifanye kazi vizuri, nimalize salama. Ama jioni unatoka kazini unapita unasema Mungu asante, nimemaliza siku yangu salama, nibariki niende nyumbani salama. Hiyo wengine hatuna, kwa sababu mimi ni mtu wa Jumapili. Huo muda mwingine wa kusema kupita kanisani ni sali, huo muda mimi sina. Tunapishana na baraka za Mwenyezi Mungu. Tunashindwa kuwa wakarimu kwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Yawezekana pia tuna vyeo vikubwa katika maofisi, tunafanya shughuli mbalimbali. Wewe ni daktari, wewe ni mtu gani, bosi mkubwa ofisini, na muda wako wa kazi umefika kuondoka. Muda wa kazi saa 11 inabidi ufunge ofisi uondoke. Lakini anakuja mtu masikini, mtu mwenye shida, anakulilia, na wewe ndio mtu wa kumsaidia, wa kumsikiliza. Anahitaji tu upendo wako uweze kumsaidia, umtatulie tatizo. Lakini tunashindwa kuwa wakarimu wa kusaidia. Tunaangalia zaidi huyu mtu ameshika nini mkononi aweze kunipatia niweze kumsaidia. Tuko zaidi kutazama pesa, tunaangalia hela napata ngapi ili niweze kusaidia mtu. Tunashindwa kuwa wakarimu wa kusaidia bila kuangalia kwamba ninapata nini kutoka kwa mtu fulani. Tunashindwa kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tujifunze kujitoa sadaka wenyewe, kusaidia, kutoa hata muda wetu kwa ajili ya kusaidia watu wengine, hata kama sipati chochote. Hata kama sipati chochote, saidia, toa ukarimu huo. Baraka hiyo kitu haiwezi kupotea bure. Lazima Mungu akubariki tu. Tuna watu wenye shida mbalimbali, masikini tunao wengi. Je, ninasaidia mara ngapi? Ninampa mtu huyu kiasi gani cha kumsaidia angalau maisha yake yasonge mbele? Tunapotoa Mungu anabariki. Haya, nimekuwa na moyo mgumu. Tuko kanisani, tuko katika kujenga kanisa. Nimechangia kiasi gani ili kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu? Nimekuwa mzuri katika kuomba. Ninaomba, ninaomba, ninaomba. Ingekuwa Mungu anatuletea bili ya vile ulivyoomba kwamba inabidi ufanye malipo, wengine hapa pengine tungekimbia kanisani, kwa sababu vile tunavyoviomba vina bili kubwa kuliko kile tunachokitoa. Bili yetu ni kubwa kwa sababu tunaomba sana, hatutoi. Pengine tuna ujenzi wa kanisa, lakini kwa sababu mimi ni mzuri tu, watatoa wengine, sitaki kutoa. Inakuwa mgumu, moyo unakuwa mgumu, ninakosa ukarimu. Tutambue ya kwamba tunapokuwa wakarimu ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu atatuacha. Tumesia mbegu hiyo ya ukarimu, Mwenyezi Mungu hatatusahau. Pale utakapopitia katika shida na changamoto, basi Mwenyezi Mungu atakuvusha salama. Kwa hiyo Kristu anatufundisha tuendelee kuwa wakarimu, tujifunze kutoa kwa moyo, kwa sababu tunaweka hazina sisi wenyewe. Mungu hawezi kutuacha. Mfano huyu mama ambaye Eliya anakuja kumsaidia, mimi naamini kwamba kwa sababu ya ukarimu wake, sidhani kwamba alifanya ukarimu kwa Eliya peke yake.
Hapana, lakini maisha yake yote yalikuwa ni katika kusaidia watu, na ndiyo maana tunaona njaa ilipotokea Mwenyezi Mungu anamtuma Eliya kwake, na Mungu anafanyika baraka. Mungu anamtumia, anampeleka Eliya kwa yule mama, Eliya anapata chakula, na pia yule mama anapata kwa sababu ya ule ukarimu aliyokuwa nao, na Mwenyezi Mungu anambariki. Ndugu wapendwa, tujifunze. Kuna jambo la kujifunza kila siku katika maisha yetu, kujitoa, kuwa wakarimu. Tunapokuwa wakarimu, hatutaweza kupoteza chochote, na Mungu ataendelea kutubariki katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.